Hiki ni kikao kizito ambacho kamati pamoja na uongozi wa Young Africans umeweza kukiweka katika kuhakikisha timu ya Young Africans inazidi kusukwa na kufumwa upya ili kuweza kufanya vyema katika michuano ijayo. Young Africans kwa kipindi hiki wanapitia nyakati za uchungu, yani maumivu makubwa kwa upande wao, kwani timu kama Yanga, timu ambayo imeshajizolea nafasi kubwa ya mashabiki lakini pia na uaminifu kwa watu, na pale ambapo inapofanya vibaya basi tunajua ni kundi na jopo kubwa sana la watu linavunjika mioyo na kuumia mno, kwa sababu sio kitu cha kutarajia timu kubwa ambayo imefanyiwa uwekezaji alafu iende ikavurunda mambo yakaenda ndivyo sivyo. Hiki ndio kitu ambacho wengi kinawauma. Sasa kamati nzima ya Young Africans, uongozi pamoja na wote wahusika kindakindaki wameweza kukutana na kujadili kikao kizito kilichofanyika, na hii yote ni kuashiria kwamba namna gani ambavyo Engineer Hersi kama rais wa Yanga ameumizwa na hajapendezwa zaidi na namna ambavyo timu ilivyokuwa ikifanya. Sasa haya yote ni katika kuhakikisha kwamba timu ya Young Africans inazidi kuboresheka na kuweka katika nafasi bora ambazo siku zote imekuwa ikitarajiwa kukaa, na namna ambavyo ushindi wa kibabe ulikuwa ukichukuliwa na Young Africans inataka kuonyesha kwamba haikubahatisha, bali ni ushindi ambao umepangwa kwa mikakati kazi, mifumo pamoja na akili kubwa ambayo viongozi wamekuwa wakizitumia kila siku katika kuonesha namna gani ambavyo timu zinatakiwa zipangiliwe na ziwe. Na kiukweli ukiangalia klabu ya Young Africans ina wachezaji mahiri kabisa, lakini pia ukitazama pesa ambazo wanalipwa ni pesa ndefu. Hii yote ni kuwathibitishia na kuhakikishia wachezaji wako mahali salama. Kazi yao tu ni kuweza kutoa burudani na kuweza kuhakikisha kwamba status ya Yanga haiwezi kushuka hata siku moja. Hivi ndivyo ambavyo hata baadhi ya watu wengi wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba Young Africans ni timu ambayo ina uongozi madhubuti kabisa. Ukiangalia kwa upande wa Engineer Hersi ni mtu mwenye cheo pamoja na nafasi, lakini pia jina lake ni kubwa mno barani Afrika. Ameshapitia sehemu nyingi sana za kimichezo na ameshaweza kupata experience kubwa na ana uwezo, skills pamoja na maarifa ya kutosha kuhusiana na namna ambavyo game ya mpira ama soka linaendeshwa. Hivyo basi wananchi hawana mashaka kabisa na uongozi na uwepo wa Engineer Hersi, na wanatarajia kuona Yanga ikirudi katika mchezo kama vile ambavyo ilivyokuwa ikifanya siku za huko nyuma. Baadhi ya wachezaji wa Yanga tumeona viwango vyao ni design kama vimeanza kuporomoka hivi katika michezo hii miwili, na hii yote inawekwa sawa na soon tutarajie mambo mema na mazuri kwa timu ya Yanga.